Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante. Huhali gani mtazamaji wa Live Africa Media, mambo vipi kwa muda wetu wa nguvu kabisa, ambaye unatumia muda wako mwingi kuwa nasi karibu, na kikubwa zaidi endelea kusubscribe kwa moja kati ya watu ambao unakuwa wa kwanza kupata kile ambacho tunakiposti anytime. Gonga kile kikengele kuwa tu muda wetu zaidi. Kuna mambo mengi yako hapa ndani ya Live Africa Media. Baada ya kutoka Simiyu na kuzunguka kanda ya Ziwa, lakini tumerejea tena makao makuu ya Tanzania, Dodoma. Tumerudi nyumbani kuhakikisha kwamba tukuletea habari nyingi nyingi ambazo zinaendelea katika tasnia nzima ya habari hapa Tanzania. Live Africa Media tupo kwa ajili yako mtazamaji mkuu wetu wa nguvu ambaye upo nasi muda wote. Mimi ni Sam Mwanazengwe, tupo leo katika Jue Siasa na Diplomasia. Kikubwa zaidi tutaangalia mambo gani katika chama cha CCM. Nimejaribu kuzunguka sehemu mbalimbali, kama mtazamaji ulikuwa karibu, tulikuwa huko Simiyu tukakujuza chama cha CCM, vijana ambavyo wanapambania chama chao, lakini pia kuhakikisha kwamba watu ambao wanakaa katika vyeo au wanaokaa katika majimbo ni watu sahihi katika Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia nikaona sio mbaya kuzungumza na kada mbalimbali wa CCM katika chama hichi cha Mapinduzi. Hakika kwamba nikujuze mengi ambayo yatakuwa hapa hapa. Kaa nami nitakaposema hapa tamati. Nipo na kada wa CCM afahamikaye kwa jina la John Ivan. Tutazungumza naye mambo mengi katika chama hichi cha Mapinduzi, lakini kiujumla siasa na diplomasia katika nchi yetu hii ya Tanzania. Ungana nami mpaka atakaposema hapa tamati. Au vipi?
Inakuwaje?
Kawaida.
Fresh bro.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa John Ivan, ni mwanachama wa CCM. Pia nilikuwa kiongozi wa CCM, katibu wa CCM Makumbusho. Ya, ni kada kindakindaki wa CCM.
Kada kindakindaki wa CCM. Ni vizuri zaidi na natamani niendelee kuongea na makada wengi wa CCM, nione Chama cha Mapinduzi kinazidi kusonga mbele katika masuala mazima ya chama chenu cha Mapinduzi CCM. Issue ya kwanza ambayo tunataka tuongelee hapa na mtazamaji anataka kuifahamu zaidi, Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, miaka hii mitano ambayo ameingia katika urais na mpaka muda huu, unaonaje nafasi aliyotoa katika siasa upande wa vijana? Kwa kweli unalionaje hili swala? Sasa tuanzie kwenye nafasi ya siasa kwa vijana kitaifa, yani Tanzania nzima. Kwa kweli unalionaje hili?
Yeah, of course Mheshimiwa Rais kafanya kitu kubwa sana kwa vijana. Unaona kama kuna baadhi ya maeneo pia kachagua vijana. Tukiangalia jimbo la Dodoma mjini hapa pia, mkoa wa Dodoma mjini pia ni kijana, mkoa ya Hai, mkoa wa Tunduru, mkoa wa Dar es Salaam pia, hiyo yote kuonyesha kuwa vijana wanaweza. Na of course vijana hawamwangushi, sababu tukiangalia majimbo yote ambayo vijana wapo, aidha ni wabunge, aidha ni mawaziri, aidha ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, tumeona wakifanya vitu mbalimbali vikubwa. Of course ni vya kuigwa.
Vijana wamepewa nafasi kwa miaka hii sasa na wanatenda kweli kwa unavyoona?
Yeah, of course wanatenda kweli, kwa sababu kama ukiangalia mkoa wa Dodoma mjini anajitahidi sana katika wilaya yake kufanya vitu vingi sana. Tukiangalia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, tunaona vitu vingi sana kavifanya. Kajenga nyumba za walimu, kasaidia vituo vya polisi pia kuboresha. Umeona? Kwa hiyo ni of course vijana tumwangushi na tunajitahidi sana.
Najitahidi sana. Kidogo sasa tumetoka katika masuala ya nafasi ya vijana katika siasa, lakini pia mtazamaji afahamu sasa ni namna gani ambavyo chama chenu cha Mapinduzi tunaona mtikisiko ndani kwa ndani, tena wazee ambao juzi juzi hapa muda sio mrefu kabla ya vikao hivi kuanza ambao vimeisha, lakini pia kuna taarifa nyingi zilienea kuhusiana na barua ya mzee wetu Mzee Makamba, lakini pia na barua ya mzee Kinana. Kwako wewe unaona vipi vijana haiwezi kuwagawanisha wana CCM nyinyi makada wakuu?
Hapana, unajua CCM ni chama ambacho kina taratibu zake, chama ambacho kina misingi yake pia. Kwa sisi vijana, sisi kama sisi, kwa matukio kama haya yanavyotokea, unajua maji na mafuta haviwezi kukaa pamoja. Ya mafuta lazima yatakaa juu, maji yatakaa.
Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba yani ambao wanatoa taarifa za kweli ni mafuta au maji?
Na hakuna ambaye kathibitisha kama hizo taarifa ni za kweli, kwa sababu taarifa chama cha CCM kina taratibu zake, kuna njia za kufuata inapotokea kama mwanachama kapata matatizo au mwanachama ana dukuduku lolote kuhusiana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo walichokifanya, of course hatuwezi kuwajibu sana kwa sababu pia walikuwa nje ya utaratibu. Umeona? Na tupo katika kipindi cha kujenga chama kama Mheshimiwa Rais anavyokuambia sasa hivi ni CCM mpya. Kwa hiyo tunahitaji CCM mpya, CCM ya kazi na CCM ya kasi ya ajabu.
CCM ya kazi na kasi ya ajabu. Hili sakata sasa ambayo yanaendelea chini kwa chini, huenda sasa haya masakata ambayo mtazamaji na mimi pia ambayo tunayaona katika mitandao, lakini pia tunayasikia katika masikio na tunayaona katika macho ya watu mbalimbali. Hii ya ndani kwa ndani haitowavuruga nyinyi vijana ambao ni makada wa CCM? Sasa hapa tunaongelea nafasi ya kijana katika CCM. Hamtovurugika?
Hapana, kijana ambaye atavurugika ni yule ambaye hafuati taratibu, hajui misingi ya Chama cha Mapinduzi. Umeona? Wewe kama kijana wa Chama cha Mapinduzi lazima ujue taratibu za chama chako. Inapotokea situation kama hii, tuichukulie ni changamoto, ni situation ya kujenga chama, katika kujenga chama. Na solution sio kukimbia chama wala solution wala kugombana, ni solution kukaa na kujua wapi chama kilikosea mpaka imetokea labda tatizo hili, tujue aidha au ndio wenye makosa au Chama cha Mapinduzi kimekosea sehemu moja au sehemu nyingine. Lakini obvious walichokifanya ni wako nje ya utaratibu. CCM kuna taratibu zake pia.
Mnaamini kwamba kwa sakata ambalo linaendelea hili ndani kwa ndani halitowavuruga vijana?
Vijana hapana, litatuvuruga vijana. Ndio maana kama ukiona pia mpaka sasa hivi vijana tuko vizuri. Umeona? Wote tumeongelea hili swala, tumesema kabisa hili swala, wanachama yote mwenye malalamiko mwenye nini inabidi afuate taratibu za chama. Vijana tumeungana, tupo kitu kimoja.
Lakini kwa wewe unakaa na vijana wenzako wa CCM, malalamiko makubwa ya vijana ndani ya chama ni nini?
Hapana, unajua kazi ya vijana katika chama ni kushauri pia chama na kukitetea chama pia. Inapotokea tuna kishauri chama, of course tuna kishauri. Yeah, sisi kama vijana pia tunakutana na changamoto nyingi sana mitaani huko pia. Inapotokea nafasi ya kushauri chama chetu tunakishauri kuhusiana na kufanya vitu kuhusiana na swala zima la vijana. Na mshukuru Mheshimiwa Rais anajitahidi sana na anatusikiliza sana vijana. Nashukuru sana kwa hilo.
Yeye huenda anawasikiliza na anawatendea sana vijana. Je, wale ambao wanaongoza mikoa, yaani tunazungumzia makatibu wa CCM katika mikoa mbalimbali, unaona wanatekeleza hasa katika mkoa ambao wewe upo?
Yeah, of course sasa hivi kila katibu sehemu yote aliyopo na mwanachama yote, kitu kikubwa sasa hivi kwanza ni kutekeleza ilani ya CCM ya Mheshimiwa Rais, ilani ambayo tumejiwekea sisi wanachama toka mwaka 2015 mpaka mwaka 2020. Of course na makatibu wote wanajitahidi. Tungepata katibu ambaye ajitahidi basi tungemtoa, kwa sababu CCM ni chama ambacho tunahitaji kasi sasa hivi na mabadiliko makubwa sana kwenye Chama cha Mapinduzi.
Na ukiachana na swala zima la makatibu na uongozi mzima wa CCM, changamoto nyingine ambayo iko ndani ya chama, kwa sababu tumeona ni namna gani ambavyo vijana huwa mna bezi katika upande mmoja. Nimesikia kuna taarifa za chini chini kidogo, hii taarifa vijana wengi wa CCM huwa wanashtuka pale ambapo wanaona kuna mtu ametoka chama pinzani. Kuna mtu ametoka chama pinzani. Hii mtazamaji nayo nadhani unaweza kutumia comment hapo chini kwamba kindani nilipata ile swali ningesema lazima nitakuja kumuuliza kada mmoja CCM kwa yeye analionaje. Kuna mtu anatoka chama pinzani, akishakuja katika chama chenu cha CCM anapewa uongozi fulani. Hiyo kwenu nimepata taarifa vijana wengi mnashtuka. Naona vipi tena inakuwaje? Kwa kwako unaonaje hili swala?
Kwa upande wangu mimi kama mwana CCM, CCM mwanachama ambaye amejiunga CCM mwaka 1975 na ambaye kajiunga mwaka huu pia, tunachukulia wote wana nafasi sawa, ingawa ni mchango tofauti. Na inapotokea Mheshimiwa Rais anataka kufanya uteuzi wa aina yoyote, aangalie muda ambao umekaa katika chama, bali anaangalia utendaji, ili mradi uwe ni mwanachama. Hata kama usipokuwa mwanachama pia, kama utendaji wako ni mzuri, Mheshimiwa Rais ameulizia, anakuchagua. Sababu tunaona mfano kama katibu wizara ya maji ambaye alikuwa Profesa Kitila Mkumbo pia alikuwa ACT. Tumeona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro pia Mheshimiwa Mama Anna Mghwira alikuwa ACT pia. Yote inaonyesha kuwa Mheshimiwa Rais anataka utendaji zaidi. Inapotokea pia mtu ambaye amejiunga CCM kapewa nafasi, basi ana uwezo. Kwa hiyo sio tatizo hilo kwangu mimi.
Naam, sio tatizo, lakini pia asante sana Bwana John. Swali lingine ambalo lipo linatatiza sana Watanzania kuhusiana na uchaguzi wa mmejipanga vipi kwanza uchaguzi wa serikali za mitaa ambao sasa hivi ndo unakaribia kwenda kuanza. Kwa kweli unaonaje nafasi ya chama cha CCM katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Nafasi ya CCM ni kubwa kuliko hata tulivyokuwa tumetarajia huko nyuma. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi kuna viashiria ambavyo vimeonyesha kabisa wananchi wameongeza imani na Chama cha Mapinduzi kutokana pia na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Tukiangalia mfano mzuri tu kwenye uchaguzi midogo ambao tumeifanya mikoa mbalimbali na majimbo mbalimbali, tumeona kabisa CCM ikishinda kwa kishindo. Hii yote ni kuonyesha kuwa wananchi wameongeza imani na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niwatoe mashaka pia wanachama wenzangu wa CCM kuwa uchaguzi mwaka huu wa serikali za mitaa, na kuhakikishia mtangazaji CCM itashinda kwa kishindo.
Naam, Bwana John, swali ambalo lilikuwa linataka nikuulize kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao hivi karibuni unakaribia kuanza. Chama chenu cha Mapinduzi CCM, mnaonaje nafasi ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa kwenu nyinyi, na uchaguzi huu kwenu mmejipanga vipi?
Ya, nafasi ya CCM ni kubwa sana. Sababu tukiangalia pia kwa tathmini tu haraka haraka ya kwa mwananchi, utekelezaji wa ilani ya CCM, mwananchi elimu bure, barabara, madawa, kilimo, umeona kwa kitu tu kwa haraka haraka tu tunajua kabisa mwananchi hawezi kuchagua chama kingine isipokuwa CCM. Tukiangalia uchaguzi ndogo ndogo za marudio hizi chaguzi, tumeona kabisa CCM jinsi inavyoshinda kwa kishindo. Hii yote inaonyesha wananchi wana imani na CCM mpya. Kwa hiyo ushindi wa CCM ni mkubwa sana.
Ushindi wa CCM ni mkubwa sana. Umejiaminisha kwamba hakuna vyama pinzani vya kuweza kushindana navyo katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa?
Vyama pinzani vipo na miaka yote pia ambao tunashinda pia waga vipo, lakini tukiangalia na utekelezaji na ufanyaji kazi wa serikali hii ya awamu ya tano tumeona kabisa iko wazi kabisa. Yaani ni kitu ambacho wapinzani wana kazi kubwa ya kufanya. Wapinzani wakitaka kushindana na CCM wana kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa kuwatoa tu hofu wasijaribu kushindana na CCM kipindi cha hivi karibuni, sababu CCM tumeimarisha sana na nafasi yetu katika chama ni kubwa sana kushinda.
Tumalizie kwa namna ambavyo unaona Chama cha Mapinduzi CCM na uchaguzi wa 2020. Uchaguzi kwanza wa 2020 kwa wewe, kwa vijana ambao unakaa na vijana wenzako wa CCM, unaonaje uchaguzi wa 2020? Kwanza utakuwaje kwa jinsi ambavyo unaona kwa mbele uchaguzi wa 2020 kwa njia ya siasa na migawanyiko hii mbalimbali ya mwaka 2019 ambayo imetokea katika vyama, lakini pia chama chenu cha CCM, unaonaje nafasi ya uchaguzi wa 2020 hapo?
Ya, kuna usemi unasema ukitaka kujua huyu ng'ombe atakuwaje baada ya miaka miwili, mwaka mmoja, miaka mitano, unaangalia ndama waliopo kwanza. Ndama wako katika hali gani? Sasa nikija tukiangalia ndama waliopo kipindi kama hichi hapa, kwanza wananchi wengi wamepoteza imani na vyama vya upinzani.
Unamaanisha ndama ni vyama hivi vya upinzani?
Ya, tunaweza tukatumia lugha hiyo lakini sio sana, lakini
Tuendelee.
kwa wazi kabisa wananchi wamepoteza imani kabisa na vyama vya upinzani. Wamepoteza imani kabisa kutokana na jinsi vinavyoendeshwa tofauti na CCM jinsi inavyoendeshwa. So kwa hiyo hiyo inaonyesha wazi kabisa imani ya wananchi imetoka katika vyama vya upinzani imehamia katika Chama cha Mapinduzi ambayo ilikuwepo, lakini kuna baadhi ya wananchi pia walikuwepo wako upinzani, lakini sasa hivi imani ya CCM ni kubwa zaidi tofauti na miaka ya nyuma ilivyokuwa. Kwa hiyo nafasi ya CCM 2020 ni kubwa. Tena tukiangalia katika utekelezaji wa ilani ya CCM ni mkubwa pia. Kwa hiyo tunaamini sisi kama wana CCM na serikali yetu pia tutafanya vizuri.
2020 mna uhakika kwamba mtafanya makubwa?
Ya, naamini tutashinda.
Lipi ambalo unaliambia uongozi wako wa CCM uweze kuboresha kwa namna moja au nyingine kutokana na uchaguzi wa mwaka 2015? Kuna sehemu labda walipwaya kwa wewe labda unavyoona, lakini pia uchaguzi huu wa 2020 unachangia nini? Maana tumebakisha miezi kadhaa tu hapa kuingia 2020. Wewe unaonaje waboreshe nini katika chama chako cha Mapinduzi cha CCM?
Ya, kuna vitu ambavyo nilikuwa pia na vitaka chama kama chama pia ibadilishe, lakini nashukuru umeshaviona na umeshavifanyia kazi. Kwa mfano kama sasa hivi uchaguzi hizi, labda kama mbunge anataka kupita kwenye jimbo apitishe kura za maoni pia ya halmashauri kuu ndio inachagua, tofauti na miaka ya nyuma iliyokuwa anachagua wanachama wote. Kwa hiyo vitu vikubwa wameshavibadilisha na wameshaviboresha. Obviously bado vitu vidogo vidogo labda ambavyo vinaongeleka katika chama, na naamini tutavifanyia kazi.
Hivyo vidogo vidogo uweze kuviongea, sababu kuna viongozi wakubwa wa CCM muda huu wanatutizama, labda unaweza ukatoa rai kuweza kuongea vitu vidogo vidogo ambavyo vya chini chini hivi vidogo na vinavyoua na mnaweza ukajikuta kabisa kwa nini nisingeviongea au kutoa ushauri kwa chama changu ili kuweza kukifikisha mbali. Sasa mimi nimekupa fursa uweze kuviongea, labda unahisi viongeleke.
Hapana, CCM nijua ni chama ambacho kina utaratibu. CCM ni taasisi. Kwa hiyo of course sababu ushauri tushatoa, chama kinakifanyia kazi, kishafanyia kazi chama kitaongea. Chama kina utaratibu wake wa kutoa malalamiko kama kuna malalamiko, kama kuna ushauri pia tunashauri. Si vijana.
Kama kuna shauri na shauri. Naam, tuachane sasa na swala zima la CCM kiundani, lakini kati ya wiki zilizopita kulikuwa kuna mkutano mkuu wa jumuiya kwa wanachama wa SADC ambao ulifanyika hapa Tanzania, na kuna nafasi moja ilitoka kwa lugha ya Kiswahili hapa juzi kuteuliwa kuwa moja kati ya lugha nne ambazo zinatumika katika mikutano hiyo au kwa wanachama wa jumuiya wa SADC. Ilikuwa ni lugha ya Kiingereza, ilikuwa ni Kireno na Kifaransa. Na Kiswahili sasa kimeongezwa. Kwako wewe mwanasiasa na kada pia wa CCM, unaonaje nafasi ambayo tumepewa na SADC katika lugha ya Kiswahili kuingia katika lugha nne katika jumuiya ya wanachama wa SADC?
Kwanza ni fursa sana kwa sisi kama Watanzania, kutokana na lugha ya Kiswahili ni lugha kubwa sana kwa ukanda huu wa Afrika pia. Kwanza ilikuwa ni kitu cha ajabu kutotumika lugha yetu katika mikutano ya SADC, ila tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwashawishi viongozi wa nchi wanachama jumuiya ya SADC kuitumia lugha ya Kiswahili. Pia ni fursa kwa Tanzania na wanafunzi ambao pia wamesoma masuala ya lugha pia wataenda kufundisha. Kama juzi tuliona rais alivyokuwa Namibia, aliongea na rais wao, akaomba pia Watanzania waende kufundisha kule. Alivyokuwa South Africa alikuwa na Ramaphosa pia alialika Watanzania pia waende kufundisha kule. Kwa hiyo pia kwa namna moja au nyingine pia ni fursa ya ajira kwa vijana pia ambao wanajua lugha ya Kiswahili vizuri pia, na fursa pia ya kibiashara sisi Watanzania kututangaza zaidi. Sababu pia kwenye mikutano ya SADC pia kumbuka kuna wakalimani. Kwa hiyo pia kama lugha ya Kiswahili imeongezwa pia kwa mikutano jinsi inavyokuwa inaendelea pale, kuna wakalimani wanaweza wakaongea pia, ni ajira hiyo. Kwa hiyo ni moja ya fursa pia kwa Watanzania.
Neno la mwisho sasa kwa mtazamaji ambaye anakutizama, lakini pia neno la mwisho kuhusiana na chama chako, lakini neno la mwisho pia kwa ujumla kwa wanasiasa ambao wapo katika nchi yetu ya Tanzania na lai kiujumla.
Kitu kikubwa kwanza nilikuwa napenda kuongea na vijana wenzangu popote pale walipo. Kitu kikubwa vijana, tushauri. Inapotokea nafasi ya kukosoa, tukosoe, ila kwa kujenga. Tusiwe watu wa kukaa kimya, inapotokea tatizo tuongee. Umeona? Pia tusiwaangushe wale ambao wametuamini katika nafasi zetu tulizopata. Yaani kwa sababu mpaka wewe umepata inamaanisha kuna vijana wapo ambao wameachwa. Sio kuwa wewe ni bora kuliko wale, hapana, lakini ni nafasi. Kwa hiyo nilikuwa na wasihi vijana wangu popote waliopo serikalini, waliopo kwenye kila sehemu ambayo mtu kaonyesha imani amekuteua au wananchi tumekuchagua, naomba utende haki, onyeshe hii sehemu unaiweza na utende vitu kwa haki. Pia nilikuwa na wasa wanasiasa waende na kasi ya Mheshimiwa Rais, wajitahidi sababu Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya kasi. Kama mtu haupo tayari kwenda na kasi, unaweza ukaachwa na basi, tunasema. Kwa hiyo ni hayo tu kwa Watanzania wenzangu na wana CCM wenzangu, ila pia nawahakikishia kuwa CCM itashinda katika chaguzi zote zilizopo, iwe uchaguzi wa serikali za mitaa, iwe uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, CCM itashinda kwa kishindo.
Sawa sawa, asante sana Bwana John Ivan. Nikukaribishe tena katika studio zetu za Live Africa Media. Asante sana. Na mtazamaji wa Live Africa Media, tulikuwa na kada wa CCM John Ivan, lakini alishakuwa katibu wa vijana katika Chama cha Mapinduzi huko Makumbusho, Dar es Salaam. Tumezungumza mambo mengi zaidi, hasa ni siasa na diplomasia, lakini pia tumeangalia namna gani ambavyo Tanzania imepata fursa katika mkutano ambao ulifanyika hapa wa jumuiya ya wanachama wa SADC ambao ulifanyika katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tumejifunza vitu vingi katika chama chao cha Mapinduzi cha CCM. Kubwa zaidi nikwambie tu mtazamaji, kuwa karibu nasi muda wote, dakika yoyote ile. Endelea kusubscribe, pia gonga kengele, share na comment kwa kile ambacho vinaendelea hapa hapa Live Africa Media. Mimi naitwa Sam Kijukuu Mwanazengwe. Hakikisha kwamba unatembelea kurasa zetu za Instagram, andika Live Africa Media, Twitter na YouTube, Instagram pia andika Live Africa Media, unatupata vizuri kabisa. Tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa kujifunza ijue siasa na diplomasia. Nikutakie tu muda mzuri kwako. Bye bye.